Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amekiri kuwepo kwa watu wanaohusika na ubadhirifu wa fedha katika sekta ya afya, akiahidi kupambana na wanaohusika. Waziri ameiambia kamati ya bunge kuhusu afya kuwa ripoti za baadhi ya hospitali kushirikiana na kuwaibia Wakenya kupitia malipo ya NHIF ni za aibu, akiwaonya wahusika kuwa siku zao ama chuma chao kimotoni. Nakhumicha amekiri mbele ya wabunge kuwa ripoti zilizojitokeza ni aibu kwake na Wizara ya Afya. Tayari maofisa wasimamizi wa matawi ya NHIF yaliyohusishwa na sakata hiyo wamesimamishwa kazi.
As much as we have systems, it is the same people who go around systems to defraud resources, public resources. So we must deal with the people issue, Chair and honorable members. There is no other way from where I sit. And until we lay examples that now it is time for people to do the right thing, we shall continue with the same issues that we have had. So we have employed that tactic, and from where I sit, I am confident that it will bear fruits. It is not just these 6 facilities that were highlighted. We have a big, big problem. And one member said that how is it that over 60% of payments from NHIF goes to private facilities? Chair and honorable members, it will shock you that of the payments we met this month, after having delays from Exchequer for a long time, the top facility to be paid is one that we have suspended.
Huyo ni Waziri wa Afya Susan Nakhumicha.